Katika darasa letu tutakuwa tunafanya nini? Hapa leo tutakuwa tunacheki E major scale, how to play E chords. E chord tunaipata nini? Wakati unapokuwa unajifunza piano, tumeshakwambia kabisa piano ni kitu ambacho kinaweza kusababisha wewe kuondolea stress, msongo wa mawazo, pia kinaweza kufanya kuwa happy, lakini pia pale unapokuwa unajiona basi kuna vitu unapenda kuforget na nini, unaweza ikakusaidia. Lakini sio hivyo tu, katika hivyo vyote pia vinaweza ikakuongezea katika multitasking. Tunasema hapa unapokuwa unafanya kazi nyingi sana at the same time, kwa sababu piano huwa inapigwa kwa kutumia akili, yani kichwa chako, macho, lakini vidole pamoja na miguu at the same times, na feelings unakuwa unapiga kwenye vidole. Hiyo ndio piano. So bado tunaendelea pale pale katika upigaji wetu wa major scale, na hapa tuko tunazungumzia ni chords, how to play chord. Tumeshaona D major, so today we are going to see what? Tunaenda kuangalia E major, E major, E chords. Unapigaje, how to play E chord. But what do you think? I think utaenjoy sana. Formula ya kupata major, kwanza natakiwa ujue formula ya kupata major scale, kwa sababu sisi tupo kwenye E. Kwa hiyo lazima ujue nani ile formula yake. Formula yake unaanza na whole note, whole note, inafuata half note, whole note, whole note, whole note, alafu kule mwisho kabisa utamaliza na half note, yani whole note, whole note, half note, whole note, whole note, whole note, half note, alafu whole note. Do ti la so fa mi re do. Unaona whole note ya note nzima, note nzima, nusu note. Kutoka nusu note unafuata tena note nzima, note nzima, note nzima, nusu note, half note nzima. Major yote inapata kwa hivyo. Unaanza na note nzima, note nzima. Ya tatu inakuwa ni nusu note. Ya nne inakuwa note nzima, ya tano note nzima, ya sita note nzima, ya saba inakuwa nusu note, alafu unarudi namba 8 kwenye ile yenyewe inakuwa ni noti nzima. Kwa hiyo inakuwa hivyo. Kwa hiyo formula ni kwa ukitaka kuipata E, kwa unaanza noti nzima, noti nzima, nusu noti. Ndio hivyo. Kwa mfano kama hivi. Noti nzima, noti E yenyewe hii hapa. Kwa hiyo ni noti nzima, noti nzima, nusu noti. Nusu noti ni zile noti mbili ambazo zinakuwa zimeshikana. Kwa hiyo unapata hivi. Kwa hiyo tumekamata nini na nini ili kupata E major scale? Kwa hiyo tumekamata noti ya E, tukakamata F sharp, tukakamata G sharp ambayo ndo noti nusu note, alafu tukakamata A, A tukaenda kwenye B, B tukakamata C sharp, alafu tukaja kwenye D sharp ambao nayo ni nusu note, tukarudi tena kwenye D. Kinachofuata ni nini? Kwa tumeshaiangalia. Kwa hii tumeipata 1 2 3 4 5. Kwa tumetoa namba kidole namba 2 na kidole namba 3. Ndio maana tunakwambia piano on numbers ni muhimu sana. You have to know piano on numbers. So hizi namba ndizo zinazofanya. Unaona namba 3, namba 2 na namba 4 tumevitoa, tunapata kodi. Vikiwa vyote unasikia vinavyo play. Haiwezekani, unasikia vinalia vibaya. Kwa hiyo tukitoa hivi viwili tu unapata sound. Unasikia? Hata ikiwa huku chini. Unaona kidole namba 1, namba 3, kidole namba 1, namba 3, namba 5. Hiyo ni E. Hiyo ndio jinsi ya kutafuta E major. So welcome. E chord ndio hiyo hapo. E chord. Tunakamata E, tunakuja kwenye A, tunakuja kwenye B, tunarudi kwenye A, tunarudi kwenye E. Mzunguko wa E, E major. Hiyo ndio E chord. So see you next time.